Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 90 ya kazi zijazo zitahitaji uwezo wa ICT, masuala ya kompyuta, masuala ya kidigitali. Lakini ajira zipatazo milioni 2 zitakazotolewa zitakuwa katika nyanja za kompyuta, katika masuala ya hesabu, usanifu na uhandisi. Kama soko la ajira linaelekea kule, alafu mwanamke hajaandaliwa, binti wetu hajaandaliwa, tutajikuta kwenye ajira hayupo. Tutakuwa tunaongea hizi habari kwamba ikifika mwaka 2030 sijui tuwe na maendeleo gani yenye usawa wa kijinsia, itakuwa haiwezekani, kwa sababu kwenye soko la ajira hutawaona, kwenye uongozi hutawaona, kwenye maendeleo ya kiuchumi hutawaona, kwenye maendeleo ya kisiasa hutawaona, kwa sababu ulimwengu unaelekea kwenye digitali, lakini hakuna mipango madhubuti ya kuwabeba wasichana wetu, wanawake wetu waende kwenye huo mpango wa kidigitali. Hivyo basi, hii inayoitwa African Girls Can Code Initiatives itakayoanza awamu ya pili mwaka 2022 na 23 ndio inakwenda sasa kuleta mpango wa kuandaa wanafunzi wetu walioko mashuleni na wengine wote wanaopenda maendeleo ya kidigitali waweze kuendelea. Kutakuwa na vituo mbalimbali vitakavyoandaliwa kwa ushirikiano na wadau hawa vipatavyo 35, ambapo hata baada ya likizo wasichana wetu watakuwa wanakwenda kule au watu wengine wanao apply wanakwenda huko. Lakini kwenye mashule yetu haya ambayo yanaanzishwa, mashule maalum kwa wasichana, lakini na mashule mengine yote ya sekondari ambako wasichana wapo, watakuwa wanapelekewa hizi program. Isisomeke kwamba wanaume wanaachwa, hapana, na wenyewe wataendelezwa, kwa sababu tunasema ni maendeleo ya usawa wa kijinsia.
Na kwa programu kama hizi ni kwamba kwa upande wa Zanzibar masuala ya kufanya jitihada kwa watoto wa kike zinaendelea na zinafanywa na serikali yetu kupitia taasisi za serikali, lakini hata taasisi binafsi. Kwa mfano masuala ambayo ni STEM, kwamba STEM inafanywa kazi na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, lakini vile vile inashirikiana na taasisi mbalimbali, kwa mfano kama FAWE ambao wanashughulika zaidi katika kutoa elimu kumhamasisha mtoto wa kike hasa katika masuala ya sayansi. Lakini vile vile kuna Zanzibar Milele Foundation ambao nao pia wanafanya kazi kubwa ya kuona kwamba wanashirikiana na serikali katika kumnyanyua mtoto wa kike katika masuala mbalimbali yakiwemo ya kisayansi. Lakini vile vile tuna vyuo vya Amali Zanzibar, tuna taasisi ya Karume Sayansi na Teknolojia, na vile vile wanashiriki katika kuona wanafanya jitihada hizi sambamba na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Hizi taasisi zote na nyinginezo zinakuwa zinafanya kazi kubwa ya kuona kama mtoto wa kike ananyanyuliwa vizuri zaidi. Kwa katika masuala haya Zanzibar tumeanza na sisi zamani, na katika program mbalimbali ambazo zinafanywa ndani ya skuli, ndani ya vyuo vikuu, lakini hata taasisi za nje. Kwa mfano kama serikali tuna taasisi moja ambayo tuna empower women katika masuala ya kujifunza teknolojia kutengeneza taa za jua. Na hii zaidi ina base wanawake ambao wako vijijini, ambao hawa tunasema si wasomi kwa maana ya wasomi, lakini inafanya kumnyanyua mwanamke. Huyu ni mwanamke, maana sio girl kwa maana yule labda age ile ya 17 mpaka 25. Huyu ni mwanamke ananyanyuliwa. Lengo ni kuona kwamba yule mtoto wa chini wa miaka 17 mpaka 25 akiwa na kule mwanamke mtu mzima amenyanyuliwa, kwa anampa hamasa naye kuona kwamba anaweza kufanya zaidi.
Na mradi huu umejikita katika kuongeza ushiriki wa watoto wa kike katika masuala ya teknolojia. Tanzania tumepata bahati, UN Women Tanzania, tumepata bahati kushirikiana na kamisheni kuhost uzinduzi wa mradi huu ambao unakwenda kutekelezwa kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2023. Kama tunavyofahamu, kuna kizazi cha usawa wa kijinsia ambacho pia Tanzania ni mwanachama wa kizazi hiki, yani Generation Equality Forum, na pia tuna malengo ya endelevu ya maendeleo 2030, na moja ya malengo ni kuhakikisha pia ushiriki wa wanawake katika fursa zilizo rasmi ziongezeke, lakini kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo teknolojia. Kwa hiyo tunafurahi sana mradi huo utakwenda kusaidia na kuongeza kasi ya utekelezaji wa malengo haya.